Habari yako msikilizaji na mtazamaji popote ulipo, nikukaribishe sana katika kipindi hiki, na niko na mtumishi wa Mungu Pastor George Mkali kutoka katika kanisa la Nuru ya Uzima lililoko Mbezi Beach, eneo linaloitwa Makonde. Na mtumishi wa Mungu nikukaribishe sana, karibu karibu sana. Na kutokana na swala hili lililojitokeza la watu kuangukiwa na ghorofa eneo la Kariakoo, wewe kama mtumishi wa Mungu una neno gani kwa jamii au unazungumza lipi kwa jamii ya watu? Karibu sana.
Juu ya hao ambao wameweza kuangukiwa na kifusi, kwanza ni ajali mbaya sana, na ila kama sisi watumishi wa Mungu tunachopasa ni kuzidi kuomba ili ambao bado wako hai wamefunikwa pale na kifusi, Mungu aweze kuwaokoa. Na hicho ndio kitu cha muhimu ambacho tunapaswa kukifanya, kwa sababu kimsingi hakuna jambo lolote ambalo linaweza kufanyika, umebakia ni mkono wa Mungu pekee ndio ambao unaweza kuwaokoa. Yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu anawezekana. Kwa hiyo ni vizuri tuzidi kuomba. Kama watumishi wa Mungu, natoa wito kwamba naombi kwamba tuzidi kuomba sana sana, ili Mungu azidi kuwanusuru watu ambao bado wako mule waweze kutoka salama.
Yaani kweli. Na pengine hili swala limejitokeza, kulikuwa na baadhi ya watu walienda kununua bidhaa mbalimbali au walikuwa wakitembea tu wakakutana na janga hili na baadhi yao kupoteza maisha. Sasa kama huyu mtumishi wa Mungu unaweza kulizungumziaje swala hili? Linatufunza nini au litufundishe nini? Nikukaribishe sana ulizungumzie tena.
Najua ya hao ambao kama hivyo unavyosema mwandishi kwamba wametoka nyumbani wameenda kule, wamefuata bidhaa, matokeo yake hawakuweza kufanikiwa kurudi. Biblia inasema kwamba kitabu kile cha Mathayo sura 25 ule mstari wa 13, maandiko anasema basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Ni vizuri kila mmoja kuzidi kuishi maisha matakatifu. Unapotoka basi toka kana kwamba unaweza usirudi tena. Manake tuishi maisha kujitengeneza kwamba wakati wowote kinaweza kikatokea kitu chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri kama binadamu kuishi maisha matakatifu, kwa sababu hauwezi ukajua kitu gani kitatokea mbele. Kuna watu wanatoka wanapata ajali, wanagongwa na gari. Kuna watu wanatoka wazima wanapata magonjwa ghafla wanakufa. Hivyo wala huwezi ukasema kwamba nitaugua sana au kitatokea kitu gani ili mimi niweze kuondoka nikiwa na umri gani. Hiyo haina umri, wakati wote unaweza kuondoka. Kwa hiyo ndio maana Yesu alisema kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Ni vizuri kuyatengeneza maisha yako wakati wowote ungali hai. Natengeneza maisha yako kana kwamba kwa muda huo ulioweza kuishi hautapata nafasi ya kuishi nyingine. Kila muda jitengeneze. Tunapopanga mipango yetu kuhusiana na kujenga, kuhusiana na kusomesha watoto wetu shule nzuri, kuhusiana na kununua usafiri mzuri na mengine kama hayo, lakini tusiache kupanga mipango yetu kwa ajili ya ule uzima wa milele, kwa ajili ya uzima wa milele, kwa sababu tukielewa kabisa kwamba maisha duniani hapa tunapita, hakuna anayeishi hapa duniani huko akidumu. Wakati wote utaondoka. Kama una hakika uliwahi, kuna watu ambao waliwahi kuondoka na unawafahamu, basi tarajia hata wewe mwenyewe kuna siku utaondoka. Kwa hiyo tujiwekeze, tuwekeze nguvu zetu katika kutafuta ule uzima wa milele, maana maisha yetu ya hapa duniani ni ya muda tu. Ndio.
Naam, ulituambia kabisa kanisa liko Mbezi Beach na wewe ni mtumishi wa Mungu, mchungaji. Sasa pengine kuna mtu alitamani kufika kanisani au kuongea na wewe, yuko na shida na matatizo yanamsumbua. Sasa atafikaje? Mpe mawasiliano yako na toa maelekezo ambayo anaweza akaelewa vizuri kabisa. Karibu sana.
Asante mwandishi. Kanisa lipo Mbezi Beach, Mbezi Beach. Kama unapanda gari kutokea Mwenge, kutokea Makumbusho na sehemu nyingine za huko, una hizo gari zinazoenda Tegeta, basi unashuka ukiwa unatumia usafiri wa umma, unashuka kituo kinaitwa Makonde. Makonde. Na kama unatokea Tegeta Bagamoyo, njia hiyo Bagamoyo Road, pia unashukia Makonde. Basi hakuna bodaboda yoyote asiyelijua hilo kanisa. Kwa hiyo utafikishwa pale. Lakini pia hata kama unakuja na usafiri wa umma, usafiri binafsi, parking ipo ya kutosha ilipokuwa shule ya Actas. Lakini pia unaweza ukachukua namba hiyo ya simu ambayo ni 0787 774749. Namba hiyo ya Airtel inapatikana pia WhatsApp kwa namba hiyo. Lakini pia unaweza ukanipigia kupitia sifuri namba yangu ya Tigo ambayo ni 0658 60 47 49. Hizo ni namba zangu moja kwa moja. Ukinipigia hautaongea na mtu yeyote, utaongea na mimi kama uko ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam au nje ya mkoa na hata nje ya nchi. Ukinipigia kwa simu, ukinitafuta ninapatikana. WhatsApp hiyo namba yangu ya Airtel inapatikana. Kwa hiyo naweza nikakupa ushauri, naweza nikakuombea pia, na Mungu wa mbinguni akakubariki. Usibakie katika hali ambayo umekuwa ukiteseka muda mrefu. Yupo Mungu anayetenda na ametuweka watumishi wa Mungu. Nitakuombea na utafunguliwa na maisha yako yatabadilika. Usikate tamaa. Siku ya Jumapili tuna ibada ambayo inaanza saa 4 kamili na kumalizika saa 7. Ibada ya kufunguliwa, ibada ambayo ukifika lazima utauona utukufu wa Mungu. Maisha yako yatabadilika ya rohoni, mwilini na kila kitu kitageuka. Popote ambapo yuko Mungu hakuna kinachosalia kwa vile vile. Kila kitu huwa kinabadilika. Mungu anasema anatusamehe dhambi zetu na zote na kutuponya magonjwa yetu yote. Siku za katikati ibada na siku ya Jumanne tuna ibada Jumanne ambayo inaanza saa 10 kamili. Ni ibada ya maombezi na kufunguliwa. Lakini pia Jumanne hii huwa pia tuna mafundisho ya Biblia. Biblia, lazima tufundishwe Biblia, tujue ukweli wa neno la Mungu ili tuweze kupenya katika dunia hii iliyojaa mambo mengi ya ukweli na yenye uongo pia. Unapolijua neno basi unapata maarifa ya Mungu sana. Kwa hiyo siku ya Jumanne tunajifunza maarifa ya Mungu na anatusaidia sana. Lakini siku ya Alhamisi ibada inaanza saa 10 pia jioni, yenyewe ni ibada ya maombi, maombezi pamoja na kufunguliwa Alhamisi. Kwa kukaribisha sana, na neema ya Mungu iwe juu yako na ikusaidie kuinuka ili upige hatua kuweza kuja kanisani. Amen. Ubarikiwe sana.
Amen, amen. Mungu akubariki. Karibu sana.